Zote tuangalie tunapokuwa tunafanya mambo yetu kumkumbuka Mwenyezi Mungu, kwa sababu tulikuja pasipo na hiari, na watu huwa wanasahau wakifika duniani, ama watatumia elimu yao au watatumia fedha zao na utajiri wao au vyeo vyao kuhakikisha kwamba wanasahau mengine yote, wanakwenda katika kujitafutia ile heshima au maisha bora wao wenyewe. La msingi ni siku zote kurudi nyuma tukakumbuka yale makundi hasa ya watoto kama hawa ambao tunapokuwa tunafanya kazi tunafikiri tunachokipata ni halali yetu, lakini ni maombezi kama ulivyosema, maombezi ya watu wa kawaida ambayo kama ni elimu unaendelea kuwa nayo, cheo unaendelea kuwa nacho, na utajiri wako utakuwa nao kama tu una faida na maombezi. Kwa hiyo mimi nimefurahia mawaidha yale na wengine waliongea, na kwa sababu umetukumbusha kuishi kwa utaratibu, hasa kama waumini wazuri wa dini ya Kiislamu, ni vema kabisa tukahakikisha tunazingatia, tunatumia nafasi hii katika sala zetu. Tunapokusanyika pamoja, tuyaangalie maudhui haya ambayo tumeambiwa. Lakini Sheikh ametuambia ibada ni pamoja na ibada ya kufanya kazi. Ibada sio tu kwenda hija, ibada sio kuingia tu msikitini. Ibada ni kwa ajili ya kuangalia mambo yote ya utaratibu wa maisha na yale ambayo Mwenyezi Mungu anatutaka tufanye. Kwa mimi nimependa Sheikh kwamba unatukumbusha pia, kwa sababu tunafutulisha, lakini tukiwa ni eneo la kazi, basi tukumbuke kumbe tunapofanya kazi yetu vizuri. Na mimi naamini Mwenyezi Mungu alipoleta kazi wakati ule ameagiza sasa wale wazazi wa awali wafanye kazi, ilikuwa ni kwa ajili ya kujihudumia sisi wenyewe, lakini na wenzi wetu. Na ndio maana nadhani ni kweli katika kufanya kazi kuna ibada, kwa sababu kazi unaoifanya ni katika kuhakikisha mtu wa pili anafaidi ile karama yako au eneo lako la kufanya kazi. Serikali, sisi wote tuliokuwa tuko TPA, imetupatia dhamana kubwa sana. Tunasema kila siku hili ndio lango la uchumi, sio? Ukiangalia ibada na ukiangalia kwa kuwa kazi ni ibada, ina maana sisi tunatakiwa tutoe ibada zaidi ili Watanzania wenzetu waweze kufaidi, kwa sababu wao wangeweza kuja wakafanya kazi hizi, lakini sisi kwa niaba yao Mungu kupitia viongozi wetu alituchagua tuje hapa. Kwa hiyo ni kuombeni tuzidi kuimarisha ibada, lakini tuzidi kuimarisha kazi. Tumuombee Mheshimiwa Rais wetu John Pombe Joseph Magufuli, amejitahidi kujitoa. Tunavyomuona, hata Sheikh kaongea, tunavyomuona ni mtu ambaye hana makuu ya kujitegemea. Ile ndiyo ibada yenyewe ambayo inafaa. Lakini makamu wa rais, waziri mkuu na serikali yake yote tuiombee. Tunapokuwa kwenye sala zetu tuwakumbuke, kwa sababu Mungu ndiye ameweka serikali za wanadamu. Watakapofanya vizuri kwa hekima, basi kwa vyovyote tutafaidi ile sala yetu tunayotumia kwenye salamu, kwa maana ya amani, rehema na baraka zitazidi kuongezeka. Nisiseme mengi, niombee kwamba nchi yetu endelee kuwa na amani, tuendelee kuwa na hali hii. Wako watu hawaioni. Sudani ya Kusini hii wanaweza. Ukikaa humu utasikia sauti huko nje, huwezi kukaa tena. Kwa tuzidi kuomba amani, tuzidi kuomba mafanikio. Amani na mafanikio viko katika umoja, haviko katika ubinafsi. Kama ukiwa katika ubinafsi utakuta unafaidi binafsi, lakini yale mambo ya pamoja yanaparaganyika. Tuombeane, tuendelee kuelewana kazini, tuendelee kuelewana kama nchi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Asante.
Uislamu ni mfumo wa maisha. Uislamu umeweka maisha yote kuanzia mtu atakapolala, kuamka kwake, maisha yake, kazi zake na yote anayoyafanya. Uislamu umeweka utaratibu maalum. Uislamu umeweka utaratibu wa mtu kufanya kazi. Na Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema, al-amalu ibada, yani kufanya kazi ni ibada. Ibada sio kufunga sala, ibada peke yake sio kuswali tu, ibada peke yake sio kufunga tu, ibada peke yake sio kwenda haji tu. Hata kufanya kazi ni ibada. Na kwa kauli ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ziko dhambi ambazo mtu hufutiwa pale anapofanya kazi. Ndugu mgeni rasmi, wakurugenzi wote wa bodi ya bandari, waandalizi wa iftari hii, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, kitendo ambacho kilichofanywa na mamlaka hii ni kitendo kikubwa sana cha kuungwa mkono. Kitendo hichi labda katika macho ya kibinadamu mtu anaweza akachukulia kwamba ni kitu cha kawaida. Tumealikwa futari na watoto yatima, tumekula, tumemaliza na mambo yameendelea. Lakini turudini kuangalia ujira wa mwenye kumfutarisha. Kwanza lazima ujue ujira anaopata mwenye kufunga. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, man sama Ramadhan imana wa ihtisaba ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Tafsiri yake ni kwamba mwenye kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani kwa imani na kwa kutegemea ujira kutoka kwa Allah, basi mtu yule hufutiwa dhambi zake zote. Mwenye kufunga mwezi mtukufu Ramadhani kwa imani wa ihtisaba, kwa imani kwamba anafunga kwa ajili ya Allah na anategemea kupata ujira wa Allah, la mwanzo mja yule husamehewa madhambi yake yote. Na mwenye kumfuturisha mtu aliyefunga, ujirahu kasaim, ujira wake ni kama mtu aliyefunga. Mamlaka ya bandari, wale waliofuturisha watu wanapata ujira sawa na aliyefunga, pasi na mwenye kufunga kupunguziwa.
Kuna wale watu ambao bado walikuwa na fikra potofu kuhusu swala la kazi. Hata Uislamu umesisitiza kwamba tufanye kazi na kazi ndio maisha. Kwa hiyo ninaomba tuchukue mawaidha ya Sheikh kama changamoto, na kufanya kazi haina maana kwamba ni kufika ofisini kuanza kucheza karata. Fanya kazi uliyopangiwa kwa mujibu wa sheria, kanuni na taratibu. Sawa jamani? Kwa hiyo tunaomba tuchukue mawaidha ya leo, tafrija ya leo, kwamba imetupa fundisho kubwa sana kwamba tunatakiwa tufanye kazi kwa sababu kazi ni pati ya ibada. Lakini pia hafla hii tumejionea, tulichokiona ni mawaidha tosha. Tumewaona vijana wetu, watoto wetu, watoto yatima. Tunajua maisha wanayoishi, kwa maana hiyo kwamba hii kwetu ni mawaidha tosha. Sawa jamani, tusisubiri tu kwamba inapokuwa tafrija kama hii basi ndio tuwasaidie, na siku nyingine tunapokuwa na nafasi basi tuwe tunaenda kutoa msaada. Mimi na utaratibu wa kila baada ya mwezi huwa lazima niwatembelee watoto yatima waliopo karibia na nyumbani kwangu, na huwa naenda na familia yangu, wanaona jinsi wale watoto wanavyoishi, tunatoa kile tulicho nacho, tunaomba dua, tunatawanyika.
Insha Allah. Insha Allah.
Kwa hiyo naomba tuchukue kama fundisho, tuwasaidie watoto yatima, inshallah Mwenyezi Mungu atatulipa. Kwa sababu na mimi sio mzuri sana kwenye dini, ila nakumbuka niliwahi kusikia mawaidha siku moja. Watu walioingia motoni walikuwa wanauliza kwa nini tunaingia motoni? Wanaambiwa kwamba lam naku minal muswalina wala nut'imu miskin.
Almiskin.
Maskini ndio hawa, kwamba miongoni mwa sababu zitakazosababisha watu waingie motoni ni pamoja na kuto kuswali, lakini pia kuto kuwasaidia maskini, ambao maskini ndio hawa. Sasa hili ni fundisho zuri kwetu sisi. Na nikwambie tu mgeni rasmi kwamba tunapofanya mazuri, hata taasisi yako unayoiongoza Mwenyezi Mungu ataibariki na itaenda vizuri.
Amina.
Hata haya mafanikio makubwa tunayoyapata kuliko taasisi nyingine yote Tanzania ni kwa sababu tu tunafanya kitu ambacho kinachompendezesha Mwenyezi Mungu.